Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake kipenzi cha roho yake Whozu. Bidada wanakuambia sasa hivi atakuwa ameahirisha kujiua. Lakini kuna mtu mmoja nimesoma comment yake anasema kwamba Wema Sepetu inabidi wakae naye vizuri. Kwa sababu hata surgery, mtu ambaye amefanya surgery ya kuweza kujikondesha inafikiaga hatua mwili unaanza kurudi, lakini Wema Sepetu ana msongo wa mawazo sana, ndio maana kunenepa hawezi, ana vitu ambavyo vinamsumbua sana. Ndio maana hata haonagi shida yoyote kufanya vitu vya ajabu ajabu kwenye mitandao ya kijamii, aidha kukiss. Mara kwanza alikuwa na kisi na PSK wakamfungia hadi shirikisho la movie wakamuita kufanya nini, BASATA wakamuita, lakini alikoma kwa kipindi kile. Lakini sasa hivi tena akisharudi, haoni aibu, anafanya kitu chochote anachojisikia. Umeona, ndio maana hata madili makubwa hapati kwa sababu jinsi anavyojiweka mitandaoni yeye mwenyewe. Wakasema kwamba atakuwa na msongo wa mawazo, atakuwa na vitu ambavyo vinamsumbua. Akasema kwamba Whozu inabidi akae naye karibu, amuulize nini kinachomsibu, nini ambacho kinamsumbua ili aweze kusaidiwa. La sivyo tutakuja kumpoteza Wema Sepetu. Kama kuna shida, Whozu ndio anatakiwa aitatue na au awaambie wananchi kwamba Wema Sepetu yuko hivi na hivi. Lakini watu wengine wakasema kwamba mwanadada Wema Sepetu ni mgumu sana kushauriwa. Yaani ukimshauri huwa haelewi. Akisema kwamba kitu ni no, huwa ni no. Ndio maana hata kipindi kile walipokuwa wamekusana na Kajala walikuwa wanamuomba msamaha, wanamwambia jamani, msamehe, Kajala ni rafiki yako, umetoka mbali, lakini akasema kwamba abadan, siwezi. Yaani hadi yeye mwenyewe nafsi yake iamue kwamba namsamehe huyu mtu ndo atakusamehe. Lakini kwa kushauriwa tu kwamba Wema Sepetu fanya hiki, huwa hashauriki. Sasa Wema Sepetu kuna kitu labda kinamsumbua, lakini hataki kushauriwa wala hataki kuambia watu kwamba kuna moja mbili tatu. Yupo na msimamo yake, amejiwekea msimamo yake mwenyewe, ndo anataka kuishi hivyo. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole ikimuonyesha Wema Sepetu amekutana na Whozu baada ya muda mrefu sana. Whozu alikuwa amebaki hapa Dar es Salaam, lakini vile vile huyu bidada alikuwa kule mikoani akifanya kampeni za watu kuweza kuchanja chanjo ya Uviko. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti, alafu tuone pia Juma Lokole alisema nini kwenye comments hapa kwenye caption yake.
Umefanya macho.
Baba.
Babo.
Wewe chakula vitu.
Endelea tu.
Yes.
Endelea.
Vitu
Umefanya macho.
Baba.
Babo.
Wewe chakula vitu.
Endelea tu.
Yes.
Endelea.
Vitu.
Kama kuangalia, akaja akasema kwamba basi kameshakuwa na amani, hakajiui tena kwa Wema ketu. Asema chibaba utamfanya akufe dada yetu, atakufa mapema chimama wetu. Tulia basi sehemu moja, usiwe unazulula zulula. Yeye hajazulula, asema Wema Sepetu alikuwa kikazi. Na sababu ya kusema anataka kujiua hatujajua ni nini kiundani zaidi, lakini Wema Sepetu inabidi tukae naye kwa makini sana ili asije wale watu ambao wanaweza kumshauri Wema basi wamshauri asije kajiua. Nasema si wapendi hawa watu, sema dada mkavu huyu sijapata kuona jamani. Wasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza, mimi yatima wa mapenzi. Wasema dunia ya leo ukijifanya unajua sana kupenda, jiandae tu kuumia. Wema Sepetu anajifanya anampenda sana Whozu, lakini Whozu mimi simuoni akimpenda Wema Sepetu, atakuja kuumizwa sana. Wasema unakuta huyu kitufe eti na yeye ndo anafanya Dawema atakufa kwa kwamba unakuta huyu kitufe eti na yeye ndo anafanya Dawema atake kufa. Maajabu baraa dunia hii. Wanasema kwamba siamini kwamba Watanzania kwamba siamini kwamba Watanzania tumemuinua kipindi chote cha maisha yake na kumpa sapoti ya kazi zake miaka yote.
Only to see this shit. We are seeing this to her. Inaumiza sana. Yaani tumemuinua Wema Sepetu akiwa bado ni zero mpaka amefikia hapa, alafu tunakuja kwanza kuona tu mambo ya kijinga kijinga mtandaoni. Natamani sana hawa wasanii tuwafundishe thamani ya kuwa na jina na nguvu ya kuwa na watu mjini wa kukusapoti. Waache ujinga na waache ujinga, na sisi wa Tanzania tunawainua, tunawasupport, tunawapambania waweze kufika mbali hata kimaisha. Ndio maana halisi ya usanii. It's time tuwape attention watu wanaosukuma thamani ya nchi hii kibiashara, kwenye sanaa na utangazaji na mengine na mengineyo, na sio kuwapa thamani watu ambao hawajielewi kama kina Wema Sepetu. Unamsapoti mtu halafu anakuja kuposti mambo ya ajabu ajabu mtandaoni, mara na kisi hadharani, anafanya vitu vya ajabu. Kikweli inaboa sana. Sipendi maisha haya ya wasanii wetu wanavyoishi. Ishini basi maisha ya kistaa kweli, mkifanya vitu ambavyo ni positive katika jamii, maana nyie ni public sport, mnatazamwa na watu wengi sana. Wanasema kwamba akaenda kusema kwamba Juma Lokole, please posti watu wanaofanya vizuri na kuleta thamani hii na kuleta thamani na kuletea thamani nchi hii kama kina Kylian Mbappe walivyoinua, wanavyozidi kuinua Kameruni na French. Kusema dada anachefua sana huyu. Mtu ameandika makala ndefu akilalamika jinsi anavyo Wema Sepetu anavyoishi maisha ya si mazuri. Mashofu ya mtandaoni, watu wamekusapoti kukufikisha hapo. Nasema jamaa huyu ana trend tu, hana hata hayo mahaba kwa huyu dada. Rafiki ndugu wanaojielewa, sijui kwa nini hawamwambii hakuna mchaga fala, yupo kimaslahi tu huyu, mwisho wa siku atapita zake kushoto. Wasema ila Wema akawa kituko sana sasa hivi, wanaume wa maana wamekuwa hadimu kwa upande wake. Wasema maskini ya Mungu, WHOZU kamsahau mpaka mtoto wake, nao yuko bize na huyu bikizee. Jamani. Wasema ndo nini sasa jamani, mtu mzima unabebwa na mtoto wa hivi. Wasema Manunu ana wivu huyu. Wanasema kwamba du, nimechoka sana ise, huyu mwanamke ni mjinga. Manunu kawivu haka sasa kanaweka nini? Wasema yani ali sauti la pombe kabisa, sijui nini shida pombe mpaka zinabadilisha sauti kabisa. Wema Sepetu anakunywa pombe kupindukia, ana msongo wa mawazo huyu. Kwa nini asio kama Vanessa Mdee akajipatia mwanaume wake ambaye katulia akaenda kuishi zake hata nje? Wasema kwamba napenda mapenzi ya kugandana hivi yanakuwa matamu baraa, sio unadeti na janaume kauzu akitabasamu basi anataka dudu muda wote kisilani. Ujuaji sasa ndo unakuwa umezidi. Sijapenda kabisa hayo mapenzi ya hivyo. Unajua filter inaweza ukasema umeendana rangi, visura vimekaa poa, kumbe hata hawafanani, hawala hawana uzuri huo. Kapo haina mvuto tena hii sasa, kila siku wanalambana lambana tu, wala haivutii. Wasema achelewagi kulia, atalia tena kesho na kusema anataka kujiua. Hana akili huyu mwanamke, akili zimeshaishia kwenye mambo ya kijinga kijinga tu. Fanya vitu vya msingi we dada. Wasomela WHOZU ana kichwa kikubwa kwa kwenda juu, mpana uso wake, aende kufanya surgery kwanza ya uso akae sawa, ndo ataendana na Wema Sepetu. Lakini sasa hivi yuko vibaya sana, wala havutii hata kidogo. Wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini, sitapita nayo.